Alhamdulillahi alladhi yudabbiru al-umur wa huwa al-malikul ghafur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahan wahida alladhi yusawwiru an-nasa fi butuni ummatihim bi ahsani sur. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama abduhu wa rasuluhu sayyidul abrar wa ala alihi wa sahabatihi ghuril mayamin. Amma ba'd. Ndugu zangu ambao tumepata fursa ya kuhudhuria ibada hii aljumua, somo letu la leo ni kama ambavyo limeandikwa kwenye mbao za matangazo za msikiti. Anwani: faida ya mtu kufa akiwa mwema. Faida ya mtu kufa akiwa mwema. Kwa hiyo unaweza ukageuza kichwa cha habari upande wa pili, kitasomeka hasara za mtu kufa kutokuwa mwema. Ni somo refu lenye vipengele vingi, kwa sababu kuna wema, kuzungumza wema ni kitu gani, lakini pia kuna kuzungumza mwema, mwema ni mtu gani, lakini pia kuna kuzungumza kufa kwa njia njema ni kufa kwa namna gani, kwa sababu mauti yana aina. Kuna mauti mtu anakufa yanaitwa mautul ahmar, mauti mekundu, na kuna mauti mtu hufa yakaitwa mautul aswadi, mauti meusi, na kuna mauti mtu hufa yakaitwa mautul abyadi, mauti meupe. Utaona watu wakifa kama wote wanakufa kwa aina moja, lakini aina huwa ziko tofauti. Acha matukio ya kufa. Kwa hiyo mwema anakufaje? Hicho ni kipengele kingine. Anayoyapata mwema baada ya kufa ni mambo gani? Hicho ni kipengele kingine. Lakini leo tutachukua kipengele katika vipengele vya faida ya mtu kufa akiwa mwema, ambacho ni mtu kufa akiwa mwema halafu wakanufaika wale waliohusika kwenye maziko yake. Ndiyo kitakuwa kipengele chetu. Somo zima ni faida ya mtu kufa akiwa mwema, ndiyo somo lote, lakini kwa sababu lina vipengele vingi, katika somo hilo la faida za mtu kufa akiwa mwema tutachukua kipengele wanayoyapata watu kwa kumzika mtu mwema. Na nimeleta darasa hili kwa sababu watu wengi tunapokwenda katika maziko, basi huwa tunaona ni kama vile ni sehemu ya kufanya lolote unaloliona. Tuanze na aya 111 ya surati Yusuf.
Surati Yusuf aya 111 inasema, Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith fatira samawati wal ard anta waliyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni biswalihin. Abdullah Yusuf alayhi salam wa ala nabiyina salatu wassalam, kisheria ukimtaja mtume yoyote unatakiwa umtakie aidha amani au umtakie rehma, pamoja na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo adabu. Ukimtaja mtume yoyote unatakiwa umtakie rehma au umtakie rehma na amani. Yaani unaweza kusema alaihi salatu wassalam, rehma na amani, au unaweza kusema alaihi salam, lakini lazima useme maa nabiyina alaihi salatu wassalam, pamoja na mtume wetu, ndiyo kiadabu. Sasa anasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, na huyu tunamzungumzia ni mtume, Rabbi, bwana wangu, qad ataitani minal mulki, kwa hakika ninakubali kabisa umenipa utawala mzuri sana wa kutawala kwenye nchi ya Misri. Wa allamtani min ta'wili alahadith, lakini pia bwana wangu ulinipa jambo jingine la kukushukuru, ulinifundisha mimi kutafsiri ndoto. Na hili ni somo ambalo Waislamu leo hawalisomeshi kwenye vyuo. Kuna masomo leo yamekufa, hayasomeshwi. Kwa mfano, somo la kufundisha uchamungu halisomeshwi. Unaweza kusema Sungusungu anatuambia uchamungu unafundishwa. Naam, uchamungu unafundishwa kama mtu anavyofundishwa adabu na mzazi wake. Ukila kula hivi, ukiona wakubwa wafanye hivi, ukitaka kaa hivi. Sasa sisi leo tuna matatizo ya kusomeshwa na waalimu zetu mashehe elimu mbalimbali, sarfa, mantiki, nini nini, mikati, lakini somo hili la kufundisha alwarau halipo kabisa. Lakini pia somo la ndoto halipo. Unaota unamuoa mama yako mzazi, wewe ndio baba harusi, alafu bibi harusi wako ni mama yako wa kukuzaa. Ina tafsiri gani? Sije ukaamka tu, sasa leo nimepata mkosi, nimeota mama yangu kabisa, yani namuoa shekhe. Tena inaweza ikajirudia hiyo ndoto mara kwa mara. Mama yako mzazi ndio bibi harusi, halafu wewe ndio baba harusi. Unaweza kuota unazikwa, halafu watu wanaondoa kaburi linafunguka, unatoka. Sheikh, nimekuja sasa naona kama maisha yananiharibikia, wananizika mzima. Lazima utafsiri ndoto. Na hili ni somo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilifundisha ndani ya madrasa zake. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf alayhi salam alipewa ndoto. Na haya masomo ya ndoto tumeacha. Leo watu huwa wanafundishwa kwenye ndoto mpaka na wazazi wao. Mzazi wako kafa, anaweza kuja kwenye ndoto akakufundisha. Watu wanasema shirki. Kwenye ndoto unaweza kuota hata umekula jua, ndo shirki? Sio shirki. Unaweza kuota jua kabisa linakuja, alafu unalikata kama ugali unalila. Ina maana yake. Kwa hiyo anasema katika neema ulizonipa, nimeunipa utawala, nimetawala. Wa'allamtani min ta'wili alahadithi, ukanipa elimu ya kutafsiri ndoto. Fatira samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni muweza sana, umeweza kuziumba mbingu zote saba na ardhi zote saba. Anta waliyi fi dunya, Mwenyezi Mungu wewe ndiyo ngao yangu, ndiyo tegemeo langu, ndiyo rafiki yangu, ndiyo mwongozi wangu duniani. Wal akhirah, na akhira pia wewe ndiyo utakuwa mlinzi wangu, kiongozi wangu, tegemeo langu. Sasa huyu ni mtume, anamaliza anasema tawafani musliman, Mwenyezi Mungu nakuomba ukinifisha unifishe hali ya kuwa ni Muislamu kwako. Lakini haitoshi unifishe Muislamu, wa alhiqni biswalihina, Mwenyezi Mungu niingize katika kundi la watu wako wema. Jamani, huyu ni nabii, lakini eti bado anaomba aingizwe katika kundi la watu wema. Kwa nini? Ndiyo faida ya mtu kufa akiwa mwema. Na sio kufa ukiwa mwema, hata ukiishi unatakiwa uishi mwema. Mtume wa pili Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, Surati Shura 83. Sisi leo dua nyingi tunazoomba ni kuomba pesa, riziki. Wakati riziki inaombwa kwa kutabaruku, riziki haiombwi kwa mahitaji ya muhimu. Unatakiwa uombe riziki kutabaruku, kuomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Lakini riziki imedhaminiwa na Mungu mwenyewe. Wama min dabati fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote kilichoumbwa isipokuwa kina mpango wa kupata riziki sahihi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Yuko mtu mmoja, yeye akiomba alikuwa anaomba Allahumma mitni halan sajidan, Mwenyezi Mungu naomba unifishe mimi nikiwa hali nimesujudu fil jamaa, katika swala ya jamaa. Kila akiomba dua anaomba Allahumma mitni hala sajidan fi jamaa, Mwenyezi Mungu nifishe nikiwa nimesujudu tena kwenye swala ya jamaa. Huyu mtu akapata mtihani, akaugua kwa muda wa miaka kadhaa, akawa hawezi hata kuamka kitandani. Ikatokea alfajiri moja akawaamsha familia yake, akawaambia nitayarisheni, mnibebe, mnipeleke msikitini. Wakamwambia hali yako ilivyo hivi, upelekwe msikiti gani? We mwenyewe hujiwezi. Akawaambia nipelekeni msikitini, leo nina tamaa ni swali msikitini. Wakampeleka. Walipomfikisha msikitini, mgonjwa taabani, akawa anaswali kwa kulala. Ilipofika ile sijida ya mwisho ya subhu, sujida ya pili ya subuhi, akapata nguvu za kuinuka, akainuka, akaenda moja kwa moja kwenye kusujudu, na hapo hapo ndipo roho yake ilipotoka. Watu wanaomba hivi. Nabiullah Ibrahim alayhi salam wa ala nabiyina salatu wassalam, Surati Shura 83 anasema Rabbi habli hukman, halafu wa alhiqni biswalihin. E Mwenyezi Mungu, habli hukman, naomba unijalie nipate busara sahihi ya kudumu katika ibada yako.
Nijalie nipate muongozo sahihi wa kudumu kwenye ibada. Naona watu wanavyoomba, lakini akasema wa alhiqni bisalihin, Mwenyezi Mungu nakuomba niingize katika kundi la waja wema. Huyu ni Ibrahim ambaye kwa cheo chake kwa Mwenyezi Mungu anaitwa Khalilur Rahman, mwandani wa Mungu, ambaye anataka kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampelekea taarifa ya kupenda kukutana naye. Mimi na wewe, acha kuwa ni mitume, hata ualimu wa familia zetu tupo zero. Tunaomba vyama, tunaomba Simba ishinde, unaomba Yanga ishinde, badala ya kuomba waalhiqni biswalihin. Sasa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipoona kwamba kumbe kuna umuhimu wa mtu aishi mwema na akifa afe akiwa mtu mwema, Mtume sallallahu alaihi akatufundisha kwenye mafunzo mengi. Moja ni mafunzo ya watu ambao leo tumeacha. Tumeacha mafunzo gani? Watu wengi tumeacha dua ya kuomba baada ya alwudhu. Katika dua muhimu sana ambazo watu tumeziacha ni dua mtu anayoomba baada ya kutawadha. Ni dua muhimu sana, ni dua inafahamika kwa wengi. Miongoni mwa maneno yake, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Lakini unasema waj'alni min ibadika as-salihin. Watu wengi hatuisomi hii dua baada ya udhu. Kuta mtu yuko radhi azungumze na simu muda wote, halafu swala ikimiwe atawadhi haraka akimbilie swala. Ni katika mapungufu yetu ya siku hizi, na ndiyo maana nikasema ucha Mungu hufundishwa. Lakini sio hapo tu, akatufundisha pia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hata tunapokuwa ndani ya swala. Nitasoma moja ya aina za attahiyatu. Attahiyatu zina aina nyingi. Attahiyatu lillah, na kuna wengine wanasema attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah, ni sawa. Tunakwenda kwenye attahiyatu mpaka tunafikia kusema assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Halafu tunasema assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Umuhimu wa mtu kufa akiwa ni mtu mwema. Sasa mtu akifa akiwa mtu mema, wanaoshiriki kwenye maziko yake kumzika mtu mwema wanapata faida gani? Nitataja faida tatu na nitataja na kitabu na kurasa. Ukitaka kuyaona haya mambo matatu, yako mengi pia kwenye kitabu hicho hicho, lakini mimi nimechukua ukurasa wa 90, ukurasa wa 90, kitabu kinaitwa Sharhu Sudur. Sharhu Sudur bisharhi ahwali almauta walqubur. Na ukikuta pia kimeandikwa Shuruhu Sudur Fi ahwali almauta wal qubur. Ni kitabu kimoja hicho hicho, ni kitabu cha Imamu As-Suyuti rahmatullahi alayhi. Nimetaja sharhu na shuruhu katika maafa ambayo yanaukumba Uislamu leo ni watu kubadilisha baadhi ya maneno yaliyopo katika baadhi ya vitabu au kutoa kabisa kurasa za vitabu. Na kwa wasomaji wa leo tunayo kazi kubwa sana, kazi kubwa sana ya kusoma kwa uangalifu, kwa sababu viko vitabu vimepunguzwa kurasa. Kwa mfano, chukua kitabu kinaitwa Alwafa bil Mustafa, juzu la pili lina kurasa 800 na, lakini kuna watu wamechukua kitabu hicho hicho wamekifanyia umafia, kurasa juzu la pili hazizidi 650. Mtaona. Na hata kwenye vitabu kuna vitabu vingine vimeandikwa Ziyaratul Qabri Nabii, wamebadilisha wakaandika Ziyaratu Masjidi Nabawi. Dini inakokwenda sasa hivi. Kwa hiyo nimetaja kitabu kwa majina mawili tofauti kwa sababu wako waliodukua kitabu hicho. Ukurasa wa 90 utakuta maneno haya: mtu mwema anapokwenda kuzikwa, baada ya kuwa tumesawazisha kaburi na tunaondoka, yule mtu mwema huwa anataka kujua hawa walioshiriki kumzika wamepata nini. Huwa anaambiwa yule mtu, ghafara Allahu liman shayyaka ila qabrika. Ghafara Allahu, Mwenyezi Mungu amewasamehe makosa, liman, kuwasamehe wale wote, shayyaka ila qabrika, waliobeba jeneza, waliokushindikiza kukuleta hapa kwenye nyumba yako, wale wote waliohusika wamesamehewa madhambi. Kwa hiyo iko haja tuishi watu wema na tukifa tufe watu wema. Hasa ukifa ufe mtu mwema, sababu unaweza kuishi mtu muovu halafu ikabakia bado kiasi cha shubiri moja. Hadithi iliwaliza sana maswahaba radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi alisema hutokea mtu akaishi duniani akiwa ni mtu mwema sana, ikabakia kati ya aliposimama Israeli na yeye ni shubiri moja, akafanya jambo la maasi la ukafiri, akajikuta amekufa hali ya kuwa ni kafiri. Na hutokea mtu akaishi ni mwovu mno, ikabakia kati yake na Israeli shubiri moja, akafanya jambo la wema, akajikuta amekufa hali ya kuwa ni mwema, akaingia peponi. Maswahaba walipoambiwa hadithi hii walilia mpaka wako wengine walishindwa kutembea kwa miguu, wakatembea kwa matumbo. Kwa hiyo tunapowaswalia watu wema, tunaposhindikiza majeneza ya watu wema, wale watu wote waliohusika huwa wanaghafiriwa madhambi, lakini kuna wengine hawaghafiriwi hata kama walihusika. Ndio maana nikasema ni darasa pana. Wako watu wakihudhuria maziko wakiwa wana moja kati ya sifa tano huwa hawaghafiriwi. Hilo ni darasa mbali. Kwa hiyo huwa unatolewa ulingano, anaambiwa mtu mwema, Ghafara Allahu liman shayyaka ila qabrika, Mwenyezi Mungu amewasamehe wote walioshiriki katika maziko yako, waliokuleta kaburini. Sasa kuna wengine huwa hawamshindikizi maiti, bali wao ndio wanashindikizwa na maiti. Wako watu huwa hawamshindikizi maiti, bali wao ndio wanashindikizwa na maiti. Ni watu gani? Ni kama wewe unamshindikiza mgeni mchana, sio usiku, kwamba ana hofu ataporomoka kwenye makorongo ya kilima hewa, alafu wewe uko mbele, mgeni wako yuko nyuma. Sasa unamshindikiza mgeni au yeye ndo anakushindikiza? Faida ya kwanza wanaopewa watu wanaoshiriki maziko ya mtu mwema. Faida ya pili, sadaqa Allah, sadaqa Allah man shahida laka, Mwenyezi Mungu amewapa sifa ya watu wa kweli. Mwenyezi Mungu amewapa sifa ya watu wa kweli wale wote ambao walizungumza mema katika matendo yako mema. Kwa hiyo kafa mtu mwema, watu wakaanza kuzungumza mema yake. Alhamdulillah, huyu bwana ndio aliyetuwekea feni za msikiti bwana. La, bwana na watu wake bwana. Huyu bwana alijenga madrasa peke yake. Wakitokea watu wanamsifia mtu mwema mema yake, hata kama sio wote, wengine wanasikiliza, Mwenyezi Mungu anawaweka wale watu, anawapa sifa ya ukweli, wanakuwa wana sifa ya watu wa kweli. Waman yutii llaha wa rasula faulaika man ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqin. Na mtu kupewa sifa ya mtu kuwa ni mkweli ni daraja ya pili ya akhera. Baada ya manabii watakaofuata watakuwa ni wale as-siddiqin. Kwa hiyo watu wanaandikiwa fulani mwema, fulani mwema, fulani mwema, fulani mwema, fulani mwema. Kwa hiyo kinyume chake, tunapokufa na maasi, hawa watu hawayapati haya. Hawaandikiwi kwamba ni waovu, lakini hawapati haya. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mnaandikiwa kuwa ni watu wema. Lakini sifa ya tatu naambiwa istajaba, istajaba liman istaghfara laka, istajaba liman istaghfara laka, Mwenyezi Mungu amepokea dua ya wote ambao wamekutakia maghfira wewe. Na hichi ni kitendo ambacho tumekiacha. Mtume salama amefundisha baada ya kuwa watu wamesawazisha mchanga kaburini, amefundisha akituambia istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na mmuombee kujibu sahihi, fa innahu alana yusal. Sasa hivi mkiondoka ataanza kuulizwa huyu. Siku hizi hii imepotea, hakuna watu wanaosema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ukiuliza bid'a ndio jibu. Mbona kuna hadithi Mtume anasema istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha, mmeshasawazisha kaburi, fanyeni maghfira huyo. Bid'a. Na wale watu ambao kila kitu kwao ni bid'a, kila kitu kwao ni bid'a, itabidi hata pale harami wasiende kuhiji, wasitufu. Hata pale harami itabidi wasiende kutufu, kwa sababu ile harami iliyopo pale, ile harami iliyopo pale jinsi ilivyo sivyo ilivyoachwa na Mtume Muhammad, sivyo ilivyoachwa.
Mtume sallallahu aliacha ile jumba lile jumba mnaliona la mzunguko pale huwa ni ghorofa ile. Aliacha likiwa na milango miwili. Mlango unaingia huko unatoka huko. Wale wanaokwenda hija wanajua kuna mlango mmoja, sio miwili. Bida. Ile haramu ilivyokuwa, ile makamu Ibrahim ilikuwa imegusana na lile jumba la Al-Kaaba, imegusana. Lakini Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuja kuiondoa hapa ilipokuwa imegusana, akaipeleka pale ilipo sasa hivi. Kwa hiyo unamaliza kutufu, ukishamaliza kutufu unahama, unaifata makamu Ibrahim, unaenda kuswali rakaa mbili za sunna pale. Pale ilipoifuata sipo ilipokuwa. Kwa hiyo kama ni bida usiswali hapo, kwa sababu utakuwa umeswali sehemu ya makamu ambapo sipo sehemu Mtume sallallahu aliacha. Bida. Leo Safa al-Marwa, alhamdulillah, nimebahatika kwenda nikaikuta Safa al-Marwa bado haijajengewa. Unakwenda Safa, unapanda mlima kabisa, unaupanda na unaweza kuugusa. Unateremka, unakuja Marwa, unapanda mlima kabisa, unaugusa. Leo Safa imejengewa, imo ndani ya kioo. Kwa hiyo unapanda, unafika mahala, unakutana na kioo. Ule mlima wenyewe wote ni mlima, lakini ile sehemu ya mwinuko unaiona ikiwa ndani ya nini? Ndani ya kioo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha hivyo. Na ni sunna uombe dua ukiwa pale juu ya mlima mwenyewe, uwe pale juu pale, ndio sunna. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya. Sasa leo unaomba dua hauko juu ya mlima, uko kwenye mpando wa mlima. Kwa hiyo tukichukua kullu bid'atin dalalatin, watu watashindwa kwenda kuhiji. Leo biiru Zamzam, kisima cha maji ya Zamzam kimesakafiwa, kimefunikwa. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unamaliza kwenda Safa al-Marwa, ukimaliza unaenda kisimani, unateremsha kopo, unavuta, unakunywa. Leo maji yako kwenye bomba, kisima kiko kule, maji yametoka kule yamekuja Safa al-Marwa, mnamaliza mnafungua huku mnakunywa, sio kisimani kule. Istighfar baada ya kumzika maiti. Kwa Mwenyezi Mungu anasema stajaba liman istaghfara laka, Mwenyezi Mungu amewajibu, amewaitikia wale ambao wamekuombea maghfira. Kwa maana ya maneno haya ni maana gani? Ina maana kwamba tunapokwenda kuzika watu wema huwa kuna nafasi ya mtu kujibiwa dua. Sasa usifanye mchezo wa kucheza na simu yako, wa kuleta maneno ya dagaa mwaroni, wa kufanya hivi. Shughulikia, unayo nafasi ya kuomba dua na ikafanyaje? Ikajibiwa. Nimeona nilete haya matatu. Sababu haya matatu ukiyapata tu umepata msingi wote wa maisha. Matatu haya ukiyapata, kama umeghafiriwa madhambi yako umefaulu. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuingiza katika daraja ya watu wa kweli, sababu ni daraja katika daraja za mitume hiyo. Ukisoma kwenye Qur'ani utaona mitume wanasifiwa, alafu Mwenyezi Mungu anasema innahu kana siddiqan nabiyya, kuwa mtu mkweli. Na hata leo biashara zimeharibika kwa sababu ya kutokuwa kweli tu. Halafu ukipata nafasi ya kujibiwa dua, umeukata tayari, umekafiriwa madhambi, umekuwa katika watu wema, na ukiomba dua zinajibiwa, umeukata. Kwa hiyo wanapokufa watu ambao tunahisi sisi ni wema kwa yale tuliyoyashuhudia, jamani, tusipoteze nafasi.
Hotuba hii haiziwii kwenda kuwazika watu wasio wema, haiziwii, kwa sababu binadamu lazima azikwe. Alam najalil arda kifatan ahyaan wa amwata au thumma amatahu fa akbara. Mtu akifa lazima azikwe, hata kama ni asiyekuwa Muislamu. Kuhudhuria maziko yake inajuzu Kiislamu, pamoja na kwamba tunao vijana wetu wa kisasa waliosoma kisasa. Usiende bana kumzika hey, vijana wetu wa kisasa kwamba ukimsalimia mzee, ukimsalimia salamu alaikum, shikamo. Shikamo tena umeshasalimia sana. Asalamu alaikum ni salamu ya kidini, lakini shikamo ni salamu ya kikabila, ni salamu ya kitaifa. Sasa unakataje utaifa? Waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Shemeji zangu wale shumwara waitu, inajuzu. Nafikiri nitakuwa nimetamka sawa sawa hiyo, asinipige tena baada ya hutuba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufe watu wema, na pia tuwe tunahudhuria maziko ya watu wema na wasiokuwa wema, lakini ya watu wema tukihudhuria tushughulike kikamilifu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil hakim ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. يأمركم الله مما أمركم من طاعته فأطيعوه، ونهاكم الله مما نهاكم الله من معصيته فلا تعصوه، وأرجو لي ولكم ولسائر المسلمين ما عند الله من ثواب فاسألوه فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.